Unilaza mimi kando ya maji ya utulivu, uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuiongoza. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza mimi, kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuiongoza. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuiongoza.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele mbele za Mungu.
Nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya mimi, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya mimi, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Uinuliwe Bwana wewe, uhimidiwe Yesu milele. Uinuliwe Bwana wewe, uhimidiwe Yesu milele. Nitautangaza ukuu wako milele yote. Nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya mimi, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya mimi, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji mimi. Uinuliwe Bwana wewe, uhimidiwe Yesu milele. Uinuliwe Bwana wewe, uhimidiwe Yesu milele. Nitautangaza ukuu wako milele yote.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sitanyamaza Bwana, kukuhubiri wewe. Sitatulia Bwana, Nyamaza Bwana, kukuhubiri wewe, sitatulia Bwana, kuwaleta watu kwa Yesu, wautangaze ukuu wako, waihubiri injili yako, wautangaze ukuu wako, waihubiri injili yako. Sitanyamaza Bwana, kukuhubiri wewe, sitatulia Bwana, kuwaleta watu kwa Yesu, wautangaze ukuu wako, waihubiri injili yako, wautangaze ukuu wako, waihubiri injili yako. Gongo lako na fimbo yako vyatufariji Bwana.
Woka. Sisi ni mlima wa moto, tumeachiliwa na Mungu, na kazi yetu ni moja tu, ni kulitangaza neno la Mungu, maana sisi ni wajumbe ya Bolingo na Ngaye.
Yawe, Yawe, tusongeshe mbele katika huduma yetu, usitupite Mwokozi.
Tazama, tumeamua wenyewe tutumike kwako Bwana, lakini maneno yamekuwa mengi juu ya huduma yetu. Tusaidie wewe Bwana tufike, tusaidie wewe Yawe tushinde, tusaidie wewe Bwana tufike, tusaidie wewe Yawe tushinde Bwana. Oh, oh. Na zambe na ngayo so ya Ukombozi Kwaya tunawasha moto.
Yawe, Yawe, tusongeshe mbele katika huduma yetu, usitupite Mwokozi.
Tulika. Wana mlima moto tunaomba Bwana utusikie. Wana mlima moto tunaomba Bwana utuinue. Wana mlima moto tunaomba Bwana utusikie. Wana mlima moto tunaomba Bwana utuinue. Hakika bila wewe sisi hatuwezi. Tunategemea nguvu zako Mwokozi. Sisi Ukombozi Kwaya, sisi ni wajumbe, na hakika tunaifanya kazi yako Mwokozi. Zambe
Yawe, Yawe, tusongeshe mbele katika huduma yetu, usitupite Mwokozi.
Yawe, tusongeshe mbele Bwana. Oh. Yesu akawaambia makutano na tuvuke ng'ambo, wakauacha mkutano wakamfuata Yesu.
Yawe, Yawe, tusongeshe mbele katika huduma yetu, usitupite Mwokozi.
Dadio, tusongeshe mbele Bwana. Yesu akawaambia makutano na tuvuke ng'ambo, wakauacha mkutano wakamfuata Yesu. Makutano wote walimpata Yesu kwa sababu tu yeye ndio alikuwa mkombozi wa maisha yao. Hata sisi mlima wa moto tunaamua kumfuata Yesu kwa sababu yeye ni mkombozi wa maisha yetu. Tulika Yawe, utusongeshe mbele Bwana katika huduma yetu.
Tusongeshe mbele katika huduma yetu, usitupite Mwokozi.
Oh Yesu, umempatia mtumishi wako fimbo ya Musa, acha tufikishe Kanani. Na sisi kama Ukombozi Kwaya haturudi nyuma, hakika tunasonga mbele. Zambena ngayo so tulika. Nabii Meshaki, hakika wewe umembeba Yesu, acha wakuseme.
Wewe Yesu, pigana nao wale wote wapiganao nasi.
Pigana nao maadui wote.
Ikawa shwari.
Wewe Yesu, pigana nao wale wote wapiganao nasi.
Jukumu ni lako Bwana. Oh, tunajua wewe Bwana ni Alfa na Omega, tena ulisema mwenyewe ni mwanzo na mwisho.
Wewe Yesu, pigana nao wale wote wapiganao nasi.
Pigana nao wale wote Bwana. Oh, tunajua wewe Bwana ni Alfa na Omega, tena unasema wewe ni mwanzo na mwisho.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Wa Mungu unaweza, tuvukishe Baba, tuone mji mpya. Wapi Baba Nabii Meshaki, tunakupendaga sana.
Mtumishi wako umempatia fimbo ya Musa, anataka tuongoze, anataka tuongoze, anataka tuongoze, anataka tuongoze, wanaotusema vibaya, wasiopenda kazi yako, wanaotusema vibaya, wasiopenda kazi yako. Mtumishi wako umempatia fimbo ya Musa, anataka tuongoze, anataka tuongoze, wanaotusema vibaya, wasiopenda kazi yako, wanaotusema vibaya, wasiopenda kazi yako.
Wasiopenda kazi yako wataisoma namba. Sisi mlima wa moto
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Yesu.
tunasonga mbele, maana wewe tu umetupa kibali na sisi tukawa wajumbe wako.
Kuabudu Bwana, uliniumba ni kuabudu, wastahili,
Wastahili,
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu na kuabudu, e Bwana wastahili, Bwana
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu. Inua mikono yako na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, mwambie Bwana wastahili,
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, kuabudu,
na kuabudu,
e Mungu wangu na kuabudu,
na e Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana.
oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
Ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana.
oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana,
unaokoa,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana.
wewe Bwana. Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Mwambie Bwana akupe hatua hapo ulipo unayetusikiliza
Hatua,
na unayetutazama, abudu na sisi.
hatua, hatua moja zaidi.
Mwokozi
Mwokozi nipe hatua moja zaidi.
moja. Kuna mtazamaji anatutazama muda huu na sahihi popote pale ulipo. Kuna watu wako Kenya, kuna watu wako Uganda, kuna watu wako Dar es Salaam, kuna watu wako maeneo mengine wanaoitazama Star TV siku ya leo. Nataka tukamwambie Bwana akupigishe hatua moja hapo ulipo, ukainuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hatua moja zaidi. Tumwambie Bwana pamoja na wanamlima wa moto mahali hapa.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi.
Inua mikono yako. Hatua Mwokozi
Mwokozi nipe hatua moja zaidi.
moja. Nataka upandishe imani pamoja na wanamlima wa moto mahali hapa. Najua yuko mtu yuko mahali pale, uko hapo sebuleni kwako, uko hapo Musoma, uko hapo Tarime, uko hapo Bukoba, uko hapo Kahama, uko hapo Dodoma, unatutazama muda huu na sahihi. Nataka tukamwambie Bwana atupigishe hatua. Ninaamini kabisa utakapopandisha imani yako hautabaki kama ulivyokuwa. Na sisi hapa mtakuja Katoro kwenye mkoa huu wa Geita, tunaungana na Watanzania wote, tunaungana watu wote walio nje ya Tanzania wanaotutazama kupitia televisheni pendwa ya Star TV. Mungu akatupigishe hatua. Leo ni siku ya ukombozi wa mwanamke. Wewe mwanamke hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana atupigishe hatua moja siku ya leo. Ninaamini hautabaki kama ulivyokuwa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu nakwenda kufanya makubwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupigisha hatua. Asante kwa kutupigisha hatua katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Saidia kusema amina ya shangwe kama unanielewa. Luka juu sema amen. Wanaoamini leo ni ibada ya ukombozi wa mwanamke, ruka juu sema amen. Lakini tumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Kwa nafasi ya pekee kabisa ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mama huyu mpambanaji, hodari, jemedari, Mimi napenda kumuita mchungaji. Hebu sema amina kama unanielewa. Ni mama mwenye huruma ambaye ameliongoza taifa letu kwa awamu hii ya sita, kwa miaka michache ambayo amesimama, amefanya mambo makubwa na ya kushangaza. Mama huyu anastahili pongezi, anastahili kulindwa, na njia pekee tutakayoitumia kumlinda ni njia ya maombi peke yake katika jina la Yesu aliye hai. Sisi wana Mlima wa Moto hapa Katoro, mkoa wa Geita, tunasubutu kusema hatutamuacha rais wetu, hatutamuacha rais wetu ahuzunike, hatutamuacha rais wetu ashambuliwe na watu ambao hawana nia mbaya na nchi yetu. Tutaendelea kumwombea, tutaendelea kumlinda kwa njia ya maombi mpaka pale Mungu atakaposema sasa kazi yake imetosha, na wala sio mwanadamu. Na anayenielewa mmoja aseme amina ya shangwe. Nisubutu kusema tuungane wote, ninasema Samia hoye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania safi! Wanaoungana na rais wangu waseme amina ya shangwe. Shukrani za pili zimwendee rais wangu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, Daktari Joshua Alam Mwantyala. Mtumishi huyu wa Mungu amekuwa baraka sana, hasa kwenye chombo hiki cha mitume na manabii. Na ninayezungumza hapa, rais wa mitume na manabii ameniamini kama mwenyekiti wa mitume na manabii kanda ya Ziwa, na ninamshukuru kwa nafasi ya pekee, ninamshukuru kwa kuniamini akaniweka kwenye hii nafasi. Na mimi nilimwahidi, na leo nazungumza kwa Watanzania na wanakanda ya Ziwa wanaonisikiliza ya kwamba nitatumika sawasawa na maagizo ya rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania katika jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu mitume na manabii tumekuwa na vita kubwa sana, na hii sikushangaze, kwa sababu ukisoma Biblia inaeleza wazi kwa habari ya mitume na manabii namna walivyoweza kupita kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo usishangae mambo kama hayo. Umepotokea huduma zinapigwa vita, wewe endelea kusimama na Mungu. Kwa nini huduma inapigwa vita? Ni kwa sababu mitume na manabii tumebeba majawabu ya watu. Hata mimi niliyoko mahali hapa nimebeba majawabu ya wanamkoa wa Geita, na leo uwe na uhakika utafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema leo sio kesho. Wangapi wanaamini ya kwamba leo wanakutana na Mungu aliye hai? Wangapi wanasema sitarudi kama nilivyokuja? Leo nataka niseme na wewe, lakini niseme na Watanzania wanaonisikiliza. Kwa hiyo sitazungumza na wewe peke yake, nitazungumza na watu walioko Kenya, nitazungumza na watu walioko Uganda, nitazungumza na watu walioko Nigeria, nitazungumza na watu wote wanaosikiliza Star TV siku ya leo. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ambao hawanifahamu na wale wanaonisikiliza, naitwa mtu wa Mungu Nabii Meshack Mpanduji, mwangalizi wa makanisa ya Pisma Mlima wa Moto kanda ya Ziwa. Na unapotaka kutufuatilia vizuri, tufuatilie kupitia YouTube yetu. Unaandika tu Nabii Meshack, utaona kazi zote zinazofanyika kwa madhabahu ya Mlima wa Moto. Chini kama utataka kupiga simu ili kuzungumza na mtu wa Mungu, unaweza ukatumia namba 0763 56 39 29. 0763 56 39 29. Utapata mambo mengi, utapata maelekezo kuhusu huduma yetu ya Mlima wa Moto inayopatikana hapa Mtakuja Katoro. Bila kupoteza muda, leo Mungu amenipa neema niweze kuzungumza na wewe unayetutazama, nizungumze na Watanzania na watu walioko nje ya Tanzania. Nataka nizungumze mambo mafupi sana yatakayokwenda kufungua ufahamu wako, na naamini kabisa kwamba Mungu hatakuacha kama ulivyokuwa. Na mmoja mwenye ufahamu aseme amen. Leo nataka nimzungumzie mwanamke kwa ufupi sana, halafu nitatoa maelekezo machache kwa habari ya mwanamke. Biblia inamtaja mwanamke kama jeshi kubwa. Biblia inamtaja mwanamke kama jeshi kubwa. Tunaposema jeshi, huyu sio mtu wa kawaida. Mara nyingi watu wanasema kwamba wanawake ni watu wa kawaida. Biblia imeweka wazi, inasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Unaposikia neno inasema kaa na mtu kwa akili, huyo mtu anajielewa, anauelewa zaidi, na ndio maana unaambiwa ukae naye kwa nini? Kwa akili. Hebu jipigie makofi mwanamke unayenisikiliza. Mwanamke ulioko mahali hapa, hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tukafungue maandiko matakatifu. Nataka tukafungue maandiko matakatifu kutoka kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 hadi 28. Naposoma haya maandiko ninakwenda kuona umuhimu wa mwanamke. Tutawatazama wanawake wawili hapa ambao Mungu aliweka kitu cha tofauti ndani yao, na ndio maana nataka nijiungamanishe na hawa wanawake wawili ambaye Mungu amefanya mambo makubwa ndani yao, ili huo upako uliokuwemo ndani yao uambatane na wewe mwanamke unayenisikiliza na ulioko mahali hapa, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nataka ufungue maandiko matakatifu msomaji, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 hadi 28.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Matendo ya Mitume 18 mstari wa 24.
Ndio.
Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
Hebu sema kwa nguvu, Priscilla na Akila. Sijakusikia, sema Priscilla na Akila. Walikuwa ni wanawake au wanaume? Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hawa kina mama Priscilla na Akila. Si kama unapiga makofi au unazomea, hata sikuelewi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Sema amen. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Biblia inazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa analijua neno la Mungu, akaingia kwenye sinagogi akasema na watu habari za Mungu. Lakini kwenye hilo sinagogi walikuweko wanawake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Priscilla na wa pili anaitwa Akila. Hebu sema amina kama unanielewa. Walio tayari kupokea upako wa Priscilla na Akila waseme amina ya shangwe. Haleluya. Leo kwenye ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake, tunataka tumpate Priscilla na Akila. Tunataka watu watakaopokea upako au neema iliyokuwa ndani ya Priscilla na Akila.
Biblia yangu inasema ya kwamba Priscilla na Akila walipomsikiliza yule mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba alikuwa anayajua maandiko, lakini alikuwa anajua ubatizo wa Yohana tu. Wao Mungu alikuwa ameweka maarifa makubwa zaidi. Wakamuita pembeni, Biblia inasema wakamwelekeza njia ya Mungu kwa usahihi. Maana yake nini? Mwanamke anaweza akajua neno la Mungu kuliko mwanaume. Na ndio maana leo ninataka tuachilie hii neema iliyokuwa kwa Priscilla na Akila ikaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Geukia mwenzako muulize, wewe unataka kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanawake tunaweza. Ndio maana hawa wanawake wakamweleza yule mtumishi wa Mungu kwa usahihi zaidi. Maana yake walikuwa wamepokea neema ya Mungu, walikuwa wanamjua Mungu kuliko unavyofikiria. Na ndio leo tunataka tutengeneze wanawake wa Tanzania walioko nje ya Tanzania watakao kuwa na neema ya kumjua Mungu, ili wakati mwingine wawe msaada hata kwa ajili ya familia zao, wawe msaada kwa ajili ya ndoa zao, wawe msaada kwa ajili ya ume zao. Nataka nikutazamishe leo, yeyote aliyekwambia wewe mwanamke huwezi, mimi natamka unaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Na mfano mzuri ya kwamba unaweza ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameweza kuiongoza Tanzania na tunaenda salama kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Fungua kinywa sema amen. Fungua kinywa sema amen. Leo nitamzungumzia sana mwanamke, lakini katika kumzungumzia mwanamke sitamsahau rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana mambo anayoyafanya ni ile hekima na neema ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na ndiposa nataka leo Mungu aitazame hiyo neema iingie na kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema Priscilla na Akila wakamweleza kwa usahihi kwa habari ya mambo ya Mungu. Na yule bwana akapokea, mtumishi wa Mungu akapokea. Pamoja na kwamba alikuwa ni mwanaume, akapokea. Alipopokea akayafanyia kazi, na alipoenda kuhubiri Injili akafanya zaidi ya vile alivyokuwa anafanya. Nataka kutamka, mwanamke unaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Biblia inamtaja mwanamke kuwa ni jeshi kubwa. Wanawake mnapitia changamoto nyingi sana. Anaposema ni jeshi kubwa, maana yake kuna vitu kaviweka ndani yako. Mwanamke akishafunguliwa, familia imefunguliwa. Mwanamke akifunguliwa, ndoa imefunguliwa. Mwanamke akifunguliwa, baba amefunguliwa. Uko tayari kufunguliwa siku ya leo? Mwanamke uko tayari kufunguliwa siku ya leo? Nitamani kumsikia mwanamke pale alipo akimpigia Yesu makofi ya shangwe. Mwanamke lazima uwe na kiasi. Hebu sema kiasi. Sema tena kwa nguvu, kiasi. Biblia imekataa. Kuna watu leo ndoa zao haziko salama kwa sababu muda wao mwingi wanatumia kwenda kufanya vikao kwa mashosti, kwa marafiki. Hawana muda wa kufanya mambo ya kwao. Na wakati mwingine umeshindwa kuelewa kuwa ni adui ameipanda hiyo roho ndani yako ili amani isiweze kuonekana kwenye familia yako. Leo kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka tutazame kitabu cha Methali sura ya 25 mstari wa 17 tuweze kuona nini kinazungumzwa kwa habari ya mwanamke. Kitabu cha Methali sura ya 25 mstari wa 17. Karibu.
Neno la Mungu linasema, Methali 25 mstari wa 17, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako
Ndio. Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi,
ila kwa kiasi, asije akakukinai
asije akakukinai na kukuchukia.
na kukuchukia.
Biblia inasema uingie kwenye nyumba ya jirani yako mara kwa mara. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Geukia mwenzako mwambie unaenda kwa jirani yako mara ngapi kwa siku? Hata nyumba hujafagia. Mguu wa kwanza kwa jirani. Unaenda kutafuta nini? Mwanamke tunayemtafuta leo, hii hali ikome kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hata kama hiyo hali ilikuwepo, baada ya maombi tunayoyafanya leo, hiyo hali itatoweka kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanamke tunayemtafuta leo ni yule mwenye kiasi kwenda kwa jirani yake. Halo, muulize Kiingereza, mwambie shika kotwaraga koke. Biblia inasema unapokosa kiasi, maana yake itafikia kipindi atakukinai. Na mwanamke tunataka awe na kibali. Moja ya vitu vitakavyoleta kibali ni pamoja na kuwa na nini? Na kiasi. Pokea hiyo neema ikusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Kuwa na kiasi ni pamoja na kuzungumza. Kuna wanawake wengine wamekosa kile kiasi hata wakati anazungumza na mume wake. Leo nakutamkia neema. Jambo la pili ambalo Mungu amenituma nilifanye siku ya leo. Jambo la pili ambalo Mungu amenituma nilifanye siku ya leo ni kwenye kitabu cha Methali sura ya 25 mstari wa 23. Methali 25 mstari wa 24. Methali 25 mstari wa 24.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Methali 25 mstari wa 24.
Ndio.
Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Ndio. Pamoja na mwanamke mgomvi. Rudia hilo andiko.
Nitarudia. Methali 25 mstari wa 24.
Ndio.
Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Ndio. Ndio. Mpigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Kuna wanaume wengi leo wamekimbia kwenye familia zao kwa sababu ya wanawake wamekuwa ni wagomvi ndani ya familia zao. Roho ya ugomvi imekaa ndani ya mwanamke, lakini mpango wa Mungu, mwanamke hakumuumba akiwa mgomvi. Kwa unapoona roho ya ugomvi inatokea ndani yako, hasira inatokea ndani yako, maana yake adui amepanda cha kwake. Lakini asili ya mwanamke hajapandiwa ugomvi ndani yake. Fungua kinywa, sema amen. Mungu alimuumba mwanamke, hakumuumbia roho ya ugomvi ndani yake. Ninachozungumza naomba unielewe. Kuna watu wamepandiwa roho ya hasira bila wao kujua. Wakati mume wake hajafika nyumbani, anamwandikia message za kila aina. Wakati mume wake hajafika nyumbani, anatamani angekuwepo naye pale kwenye kochi sebleni. Lakini mwanaume akishafika tu nyumbani, tayari anabadilika. Nini kinatokea? Adui anapanda kitu ndani yako ili amani ya ndoa isionekane kwenye hiyo familia. Mimi nimesimama kama kuhani wa Bwana, kila roho ya hasira na kuchukia huyo mume wako iliyotumwa kwako, ninaiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina ya shangwe. Jambo la mwisho ni kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Karibu.
Neno la Mungu linasema, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja.
Ndio. Kulikuwa na mwanaume. Kulikuwa na mwanaume. Nataka kuongea na mtu hapa nielewe. Elisha akaenda Shunemi, kulikuwa na mwanaume mmoja. Nataka kusikia kitu kutoka kwako. Rudia maandiko, hawajasikia vizuri.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja.
Ndio. Ndio. Kulikuwa na nani?
mwenye cheo, naye akamshurutisha
Mwenye cheo, naye akamshurutisha.
aje ale chakula.
Ndiyo,
Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
ndiyo, ndiyo. Endelea.
Mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu kwa Mungu.
Ndiyo. Aliyemwambia mme wake ni mwanamke au mwanaume? Mwanamke ana akili, anajua kutambua huyu ni mtu wa Mungu au sio mtu wa nani? Wa Mungu. Pokea hiyo hekima ikusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Huyu mwanamke akatambua, na tunataka mwanamke anayeweza kutambua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yake. Huyu mwanamke akatambua na akachukua nafasi ya kwenda kumshauri mme wake. Anamwambia, nilivyotazama na neema nilionayo ndani, huyu mtu ni mtu wa Mungu. Akaanza kumkarimu, akaanza kumhudumia, wakaanza kuwa anampatia chakula, wakampatia na mahali pa kulala. Lakini yote haya yanatokea, yote haya yanatokea ni kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa anajitambua. Ndio maana neema hiyo naitaka ije kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanamke huyu kwa kujitambua akasema, nilivyotazama huyu mtu ni mtu wa Mungu. Akaenda akamshauri mume wake. Mwanamke ni mshauri kwenye ndoa, mwanamke ni mshauri. Na kuombea neema ya ushauri ingie ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini mwanamke huyu akampatia mtumishi wa Mungu chakula. Inatufundisha kwamba huyu mwanamke hakuwa mchoyo. Huyu mwanamke hakuwa mchoyo. Mwanamke yoyote, kusudi la Mungu aliloweka ndani yake, hakuweka roho ya uchoyo ndani yake. Kama una roho ya uchoyo ndani yako, kuna watu tuko nao hapa na wengine wanatusikiliza, ndani yao adui amepanda roho ya uchoyo. Ndio maana utakuta anapenda watu wa nyumbani kwao kuliko wa kwao na mume wake. Wakija wa nyumbani kwake wanapigiwa kuku, wakija wa kwao na mwanaume wanapikiwa nchima. Uongo kweli? Mbona umechukia? Au ni wewe unayenitazama na unayenisikiliza hapa? Ewa! Muulize mwenzako, muulize wa kwenu wakija huu unapika nini? Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Sifa ya mwanamke hawezi kubagua. Ndio maana tuna rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, hajatubagua kwamba hawa ni Wazanzibari au hawa ni Watanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Anagawa kote kote, Zanzibari anafanya, Tanzania bara anafanya, na nchi inasonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Tunaye rais wetu, mfano ni kwake. Geita amefanya na Mwanza amefanya. Ukiangalia Mwanza ameweka daraja la Busisi, ukiangalia kule Mbeya amefanya mambo makubwa. Huo ndio moyo wa mwanamke. Pigia mwanamke makofi ya shangwe, haleluya. Sema amen. Ngeuke mwenzako mwambie sifa ya mwanamke hataki kuwa na upendeleo. Mnabarikiwa na mna amani. Kwa nini wanawake wanakutana changamoto kubwa kwenye ndoa? Kwa nini wanakutana changamoto kubwa? Nataka nikufungue hilo eneo halafu uweze kunielewa na kisha niombe na mwanamke siku ya leo. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kwa sababu Biblia inamtaja mwanamke ni jeshi kubwa. Naomba tusome kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35. Marko sura ya 4 mstari wa 35. Na kisha baada ya hapo nitakwenda kuomba na wewe na Mungu wa mbinguni akuinue. Karibu sana.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye.
Ndio. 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 Endelea.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakipiga chombo.
Rudia vizuri.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakipiga chombo.
Ndio. Mawimbi yakakipiga chombo. Anayeelewa mmoja aseme amina ya shangwe. Anayeelewa mmoja aseme amina ya shangwe.
Yako unayomuomba Mungu, aidha ni kwa habari ya ndoa yako, aidha ni kwa habari ya mafanikio yako. Cha kwanza, tukubali kuacha mikutano. Tunaposema mikutano ni vile vizuizi ambavyo vinamfanya Mungu asisikie maombi yetu, zinamfanya Mungu asisikie haja ya mioyo yetu. Fungua kinywa, sema amen. Hapo nyuma tumetahadharishwa tukaambiwa ya kwamba mwanamke hatakiwi kwenda kwa jirani yake mara kwa mara. Maana yake kama hiyo hali bado ipo, bado kuna mikutano. Huwezi ukaona baraka wakati mikutano bado ipo. Fungua kinywa, sema amen. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, kila mikutano kwenye maisha yangu iyeyuke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia mwenzako mwambie uko tayari kuacha mkutano? Tuna mikutano ya uongo, tuna mikutano ya umbea, tuna mikutano ya masengenyo, tuna mikutano ya aina mbalimbali. Lakini hao watu walipotaka kuvuka kwenda ng'ambo walikubali kuacha mkutano. Nataka kusema nini siku ya leo kwa habari yako mwanamke? Najua kuna ng'ambo unaitaka uifikie siku ya leo. Kuna ng'ambo unataka uingie siku ya leo. Kuna ng'ambo unataka kuvuka siku ya leo. Kanuni ni kuacha nini? Mikutano. Kuna ng'ambo ya ndoa unaitaka, lakini ng'ambo ya ndoa huwezi ukaifikia kama wakija wa nyumbani kwenu unawapikia kuku, wa kwenu unawapikia dagaa na mume wako anaona, hautafika ng'ambo ya hiyo ndoa. Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Lakini Biblia imezungumza jambo la pili, inasema ya kwamba dhoruba ilipokuja ikakipiga chombo, na chombo kilichopigwa ni kile kilichokuwa kimembeba Yesu. Nataka kusema nini? Unapotajwa kama mwanamke jeshi kubwa, maana yake ndani yako umebeba majibu ya hiyo ndoa. Maana yake ndani yako umebeba majibu ya hilo kanisa. Maana yake ndani yako umebeba majibu ya hao watoto wako. Kwa hiyo utarajie kupigwa na dhoruba. Kwa hiyo dhoruba inayotokea ni kwa sababu kuna vitu vya thamani umevibeba ndani yako. Dhoruba inayotokea ni kwa sababu ya vitu vya thamani ulivyovibeba ndani yako. Na kuombea kwa Mungu siku ya leo, na kuombea neema siku ya leo, na kuombea neema siku ya leo, na kuombea neema siku ya leo. Hizo dhoruba utazishinda kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana,
ni wewe, Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana.
Nisaidie tena kusema Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo, siku ya leo tunaungana na Watanzania wote wanaotusikiliza, wanaotutazama kwa neema iliyokuu sana, kwa neema iliyokuu sana, ninaomba kibali cha kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana, kila laana, kila laana Jina la Yesu, kwa neema ulionipa, kwa neema ulionipa, ninaomba kibali chako cha kufanikisha, cha kufanikisha, cha kufanikisha kufunguliwa kwa uzao wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo, siku ya leo nakomboa uzao wangu. Yeyote, yeyote aliyenenea uzao wangu, uzao wangu, maisha yangu yakaharibikiwa, watoto wangu wakaharibikiwa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, nakomboa uzao wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, nakomboa uzao wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, nakomboa uzao wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakutamkia baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Nakutamkia uzao wako kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Uliokomboa uzao wako ukainuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa neema akutetee, akuinue na akufanikishe. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yesu kamuuliza Bartimayo, nikufanyie nini? Bartimayo akajibu, nipate kuona Bwana. Yesu kamuuliza Bartimayo, nikufanyie nini? Bartimayo akajibu, nipate kuona Bwana. Kumbe neno la Mungu lina nguvu, oh. Kumbe neno la Mungu linaponya, oh. Kumbe neno la Mungu lina nguvu, oh. Kumbe neno la Mungu linaponya, oh.
Tumia, tumia, tumia neno. Tumia neno. Tumia neno. Tumia neno. Tumia jina. Tumia jina. Tumia jina wewe. Tumia jina. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ina nguvu. Jina la Yesu. Kupitia jina la Yesu magonjwa yanapona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Tumia jina la Yesu katika maisha yako, utafanikiwa milele. Amina. Tumia neno, tumia neno, tumia neno, tumia jina, tumia jina, tumia jina wewe, tumia jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu ina nguvu, jina la Yesu. Kupitia jina la Yesu magonjwa yanapona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Tumia jina la Yesu katika maisha yako, utafanikiwa milele. Amina.
Oh, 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 oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we.